Majina yangu naitwa Gibson Dogi Keritu. Mimi ni mchungaji wa kondoo aina ya Doba, na kwa kutoka ile siku niliibiwa, ikaibiwa kondoo 14, ikatolewa kwa nyumba usiku, wakatoa wakaweka kwa gari aina ya Probox, sijui ilienda wapi, walipeleka wapi. Sasa kutoka siku hiyo sijapata ripoti yoyote, na nilipiga ripoti polisi. Kwa majirani waliona, wengine wanaenda Rongai sokoni masaa hiyo ya usiku, waliona hiyo gari lakini hawakujua namba yake aina ya Probox. Ilikuwa saa 8 usiku. Kike ilikuwa 8, dume ilikuwa 7. Ingine hizo makike ilikuwa na mimba. Sasa nikawachiwa wale goigoi, wale wasee kabisa, wale wananyonyesha. Walikuja usiku masaa ya saa 9, nafikiri walikuwa hapo beleni walikuwa wamesafiri kwanza kabla ya kuiba. Sasa walikuwa wamesafiri boma wakaenda, sasa wakakuja siku ingine ile walikuwa wameiba, kwa sababu boma huko nyumbani walikuwa wamekata waya na wakatoa pito ile nilikuwa nimepiga. Sasa hata busi ni kuchukua juu juu, inawekelewa kwa mabega moja moja mpaka kwa gari. Sasa walifanya hiyo kazi hiyo karibu saa moja. Mimi kuamkia saa 9 usiku, mtoto mmoja abusi akalia usiku sana saa 9 kamili. Mimi kuamka kuangalia hivi ndio nilikuta boma ya busi imevunjwa na busi zimetolewa. Hii busi nimelea kama miaka 3 hivi, na hiyo ni hasara kubwa kwa sababu hiyo ni karibu 180,000. Ufugaji nimefanya kama miaka 6 hivi, kwa sababu nilikuwa nanunua nauza, inasaa ninanunua ninauza. Ni kama tu biashara, mimi nauza yangu bei kali kwa sababu nimechunga vizuri, ninaenda ninanunua ingine dogo ya rahisi, alafu mimi naendelea na kushugu mpaka inakuwa kubwa. Sasa mimi nawaambia Mungu aonekanie wawache hiyo wizi, kwa sababu sasa siku yao itafika. Siku ya mwizi ni 40, na ikifika Mungu atawanika. Mbuzi ilikuwa kama matumizi yangu ya nyumbani, kusomesha mimi na kona kijana iko form 4. Sasa hiyo kijana, sasa hiyo ilikuwa tegemeo yangu niuse, anaenda shule na gari, hiyo ndio natumia hiyo kupatia yeye fare nikiuza. Hata nyumbani ndio nilikuwa nauza, napata matumizi ya nyumbani mamzee hivi. Kitu yangu, mipango yangu ilikuwa tegemeo yangu ya kila kitu ni hiyo mbuzi. Sasa hiyo nilikuwa nataka kuuza hizo ndume kwanza, nijipange naye kwa Januari, kwa mtoto, kwa maisha, mpaka kwa budget ya nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa mpango yangu ya Disemba niuse wakati hizo bei iko mzuri ya busi. Sio mara ya kwanza, lakini wakati hiyo aliiba, hawakuiba mingi namna hiyo. Aliiba mbuzi 2 ikawekwa kwa pikipiki hiyo, lakini hii imezidi. Hata ng'ombe ni sawa ibiwa, lakini hiyo ilikuwa wakati ya 206 katolewa nyumbani ikaenda kuchinjwa huko Dagoretti. Lakini hiyo maneno iliisha hivyo kwa sababu nilifuatilia ikasidikana. Hata hiyo area hii yetu sasa wizi imefuma sana. Mtu uko na mbuzi halali sasa. Hata mimi kutoka siku hiyo silali. Nakaa mpaka nakesha mpaka kwa kiti mpaka kunakuwa asubuhi. Wizi ya mbuzi inaongezeka kwa sababu sasa mbuzi iko na demand sana wakati huu, kwa sababu mbuzi iliisha wakati ya kiangazi. Sasa kwa soko hata ukiona na kambuzi hivi watu wengi wanakaribia kwa sababu sasa hakuna mbuzi. Iko juu sana, iko na demand sana mbuzi wakati hii sasa. Hizi mbuzi hapa tunaona hapa, hizi mbuzi ni ya bei kali, ni kama kutoka 12,000, 13,000 mbuzi moja hapa, hizo unaona hata 15 inatoka. Hiyo sasa unaona hizo kubwa kubwa. Hiyo mbuzi iliibiwa sasa iko na dhamana ya 180,000, karibu 200,000.